Asifiwe. Ni siku nyingine njema, Bwana ametubariki, ametukubalisha hata kuingia katika nyumba yake takatifu. Sifa zote na zikamrudie yeye aliye juu, kwa kuwa ni mengi anatutendea, ni mengi na ni ya ajabu anazidi kutenda ndani ya maisha ya watu wake. Bwana apewe sifa. Yetu ni kumfurahia, kumpa mioyo zetu, kuacha atende kama ilivyo mapenzi yake ndani yetu na ndani ya familia zetu. Bwana asifiwe. Kwa kuwa hakika kama ni yeye anatuongoza hatutapotea. Kama yeye ndio yuko mbele yetu, sisi ni washindi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumfurahie yeye akiwa Mungu kati yetu na miongoni mwetu, sababu ni yeye alituita, ni yeye alituchagua. Unaweza ona ni kama tu accident uko katika nyumba ya Bwana, lakini ni yeye amekuongoza uje kwake. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa hakuna watu huja kwa Yesu Kristo bila Mungu kuwaongoza pale. Kwa hivyo tumfurahie kwa kuwa yeye yu pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo, ndugu na dada, hebu na tukaingia katika kitabu cha Mwanzo 30, 30, Genesis 30.
Na rĩrĩ, Rakeli ona atĩ ndaciarĩire Jakubu ciana, akĩiguĩra mwarĩ wa nyina ũiru. Agĩkĩĩra Jakubu atĩrĩ, "He ciana, tondũ ingĩaga ndĩ mũkuũ." Nake Jakubu agĩgĩcinwo nĩ marakara mũno nĩ ũndũ wa Rakeli. Akĩmũũria atĩrĩ, "Kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai ũrĩa wakũimire rũciaro?" Rakeli agĩkiuga ũũ, "Atĩrĩrĩ, ndungata yakwa ya mũirĩtu Biliha nĩyo ĩno, onana nayo, nĩgetha ĩciarĩre maru-inĩ makwa, na niĩ ndĩkĩgĩe na ciana nĩ ũndũ wayo." Agĩkĩmũhe Biliha ndungata ĩyo yake ya mũirĩtu ĩtuĩke mũka, nake Jakubu akĩonana nayo. Biliha agĩkĩgĩa iru, agĩciarĩra Jakubu kahĩĩ. Rakeli agĩkiuga atĩrĩ, "Ngai nĩanduĩrĩire ciira na kĩhooto, ningĩ nĩaiguĩte mũgambo wakwa, akahe kahĩĩ." Na tondũ ũcio agĩgeta Dani. Ningĩ Biliha ndungata.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati naye Raheli alipoona kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akamghadhabikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba azae juu ya magoti yangu, nami nipate uzao kwa yeye. Basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe. Yakobo akaingia kwake, naye Bilha akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana. Bwana apewe sifa. Ati Raheli akasema, Mungu amenipa haki yangu, naye amesikia sauti yangu, akanipa mwana. Kwa hiyo akamuita jina lake Dani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunamuona Raheli hakuwa na watoto, naye tunaona sista yake Lea alikuwa kwa sasa amepata watoto wanne vijana, amezalia Jakubu watoto wanne vijana, naye Raheli alikuwa hana watoto. Bwana apewe sifa. Alikuwa hana watoto, na naye tunaambiwa kwamba alipoona kuwa hamzalii Yakobo mwana, akamwonea ndugu yake wivu. Bwana asifiwe. Raheli akamwonea ndugu yake wivu, akawa na wivu kwa sababu Lea anazaa watoto naye hazai watoto. Lea ako na vijana wanne naye hana mtoto hata mmoja. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba Raheli akamwonea ndugu yake wivu kiasi kwamba alienda kumwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Bwana apewe sifa. Kwa Kwa hivyo Raheli alikuwa na uwivu sababu ya Lea. Kumbuka kwamba Raheli alikuwa anapendwa na Yakobo. Yakobo alifanya hiyo kazi yote aliyofanya kwa sababu ya Raheli. Kwa hivyo alimpenda Raheli zaidi ya Lea. Alimpenda Raheli kiasi kwamba hata hiyo miaka alifanya kazi hakuona kama ni kitu. Bwana apewe sifa. Naye akamfanyia kazi ili apate Raheli. Yeye hakupenda Lea hata kidogo, na hata alionyesha wazi ya kwamba hampendi Lea na amemfanyia Raheli kazi. Na sasa Raheli tunaambiwa kwamba imefika mahali ameona kwamba Lea anazaa watoto, lakini yeye Raheli ameanza kumwonea Lea uwivu kwa sababu Lea ako na watoto naye hana watoto. Bwana apewe sifa. Haangalii na kuona kwamba yeye yuko na kitu ingine tofauti. Yeye bwana yake anampenda. Bwana asifiwe. Yeye anapendwa katika hiyo boma. Yeye ameniatogelecho na mudhuri. Bwana asifiwe. Bwanake anampenda yeye kuliko Lea. Lakini Raheli haoni hivyo. Yeye anaona kile hana mtoto na Lea ako na watoto. Bwana asifiwe. Mpaka amekasirikia Yakobo. Anaambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Yeye haja yake ni aone amepata watoto kama vile Lea ako na watoto. Na tunaambiwa kwamba Raheli alimuonea ndugu yake uwivu. Kumbuka naye Lea mahali yuko, hata yeye pia ako na kilio ndani ya moyo wake. Ndani yake Lea hata kama ako na watoto wanne, lakini ndani yake bado anaona bwana yake hampendi. Bwana asifiwe. Bwanake hampendi, hana furaha na yeye. Kwa hivyo naye Lea pia jambo inamsumbua ndani yake, anaangalia dada yake na kuona dada yake anapendwa katika hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Bwanake anapenda dada yake zaidi ya vile anampenda, anafurahia dada yake zaidi ya vile anamfurahia yeye, na yeye ndio bibi wa kwanza. Bwana apewe sifa. Lakini bwanake hampendi Lea. Kwa hivyo Lea akiangalia Raheli anaona Raheli ni heri yeye kwa sababu anapendwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Raheli ako na kitu Lea anatamani. Bwana asifiwe. Lea anatamani kupendwa, anatamani bwanake ampende, amkubali. Bwana asifiwe. Kwa sababu kutoka aolewe hakupendwa. Hata njia ile ilifanya aolewe haikufurahisha bwanake. Kwa hivyo bwanake kutoka mwanzo hakumpenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Lea akiangalia Raheli anaona Raheli amebarikiwa kwa sababu Raheli anapendwa na mumewe. Lakini Raheli akimwangalia Lea anaona Lea ndiye amebarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu Lea ako na watoto naye Raheli hana watoto. Na kwa sababu ya hiyo Raheli hana furaha moyoni mwake. Bwana asifiwe. Hafurahii ati ninapendwa na mumewe. Hafurahii ati niko katika nyumba ambayo ninapendwa. Bwana asifiwe. Yeye anaangalia na kuona hana watoto, hata anakasirikia Yakobo yule anampenda. Bwana asifiwe. Yule ambaye amemfanyia kazi miaka mingi, hata huyo anamkasirikia sababu yeye hana mtoto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile anaangalia ni kile hana. Bwana asifiwe. Kile sina na yule mwingine ako nacho. Bwana apewe sifa. Lakini naye Lea pia anaangalia kile hana na yule mwingine ako nacho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wakiwa wawili ni sisters, lakini wanaoneana uwivu mmoja na yule mwingine. Kila mmoja anatamani maisha ya yule mwingine. Bwana asifiwe. Huyu akiangalia anaona kupendwa na Bwana ni vizuri, na huyu mwingine anaangalia kuwa na watoto ndio vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa kuna uwivu katikati ya hawa dada wawili. Ati akaambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akamghadhabikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Bwana apewe sifa. Yakobo anaelewa ya kwamba kuzuiliwa kwa Raheli kupata watoto ni Mungu amemfunga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anamuuliza, mimi je, ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Kwa hivyo mimi siwezi, sababu Mungu ndiye amekufunga. Bwana apewe sifa. Ni Mungu amekukataza, ni Mungu amezuia usizae. Kwa hivyo Yakobo hana uwezo mahala pale. Kwa hivyo uwivu iko katika nyumba ya Yakobo kati ya bibi zake Wawili. Bwana apewe sifa. Na wivu tunaona, ndugu na dada, sio jambo nzuri ikiwa katika familia, especially hata mahali popote tuliopo. Hebu soma tu hapo James 3:16.
Nĩ ũndũ harĩa ũiru na mĩamũkano, nĩ ũndũ harĩa harĩ ũiru na mĩamũkano, nĩho harĩ ngũĩ na ciĩko ciothe cia waganu.
Bwana asifiwe. Ati inasema, maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Bwana asifiwe. Palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali popote pako na wivu, yaani ile hisia ya kuwa kwamba unataka kile ni cha mtu mwingine na unachukia huyo mtu mwingine sababu ya hiyo kitu amebarikiwa nayo. Bwana apewe sifa. Kuna mtu ambaye anatamani ya mwingine na hata zaidi anachukia huyo mwingine sababu amebarikiwa na kitu fulani. Tunaambiwa mahali pako na wivu kama hiyo, mahali watu wako na ubinafsi mingi, yani unajitakia wewe na sio ndugu au dada yako, basi mahala pale huanza kuwa na mambo mengi ambayo sio mema. Bwana asifiwe. Kuna kuwa na machafuko, kuna kuwa na evil nyingi zinaweza tokea mahala pale. Mahala pale kuna kuwa hata na uvumi, masengenyo inaweza anza mahala pale, watu wanaweza anza kuzungumza kuhusu fulani sababu ya uwivu. Bwana asifiwe. Au hata ifike mahali wapange njama kumhusu. Bwana apewe sifa. Kama vile tutaona Joseph, ndugu zake walipomwangalia na kumwonea wivu, tunaona mwishowe walimpangia njama. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mahala pako na wivu hatuwezi kuwa na maendeleo. Bwana apewe sifa. Hata kama ni katika kazi yako, hata kama ni katika nyumba yako, kwa familia yako, katikati ya ndugu na dada kwa nyumba. Bwana apewe sifa. Mahali pako na wivu hatuwezi endelea, sababu mahala pale tunapatia nafasi maovu yaanze kuchipuka mahala pale. Bwana asifiwe. Tunaruhusu uovu wa aina wote uanze kumea mahala pale. Bwana apewe sifa. Ati maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Bwana apewe sifa. Kila tendo baya hutokea mahali pako na uwivu na ugomvi. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona hata kwa environment ya madhabahu, same thing. Kama kuna uwivu na ugomvi, basi kila tendo baya huanza kutokea. Hata ukienda kazini mahala fulani, mahali watu wanafanya kazi, iwe katika hiyo ofisi kuna wivu iko mahala pale, basi kunakuwa na kila tendo baya. Hata ukiingia pale kama mgeni, kuna ule ataanza kukuonya, kuambia hapa kaa vizuri, watu sio wazuri. Bwana asifiwe. Sababu kuna uwivu. Ukiinuka kuna yule atakutendea mabaya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa katika nyumba ya Jacob tunaona uwivu kati ya hawa dada wawili. Ati Raheli anamwambia Yakobo ampe wana, kama si hivyo atakufa. Bwana apewe sifa. Raheli anaitisha mtoto kwa Jacob, lakini Jacob anaelewa kwamba sio yeye ako na uwezo, lakini ni Mungu ako na uwezo wa kumpa mtoto. Bwana asifiwe. Raheli anakuja sasa na kusema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba azae juu ya magoti yangu, nami nipate uzao kwa yeye. Kwa hivyo sasa mashindano imeanza. Bwana asifiwe. Raheli ameanza mashindano, na mimi nitapata mtoto hata kama ni kwa kupitia mjakazi wangu. Bwana asifiwe. Sasa kumeanza kuwa na mashindano kati ya hawa dada wawili, mashindano ya watoto, ni nani atakuwa na watoto wengi zaidi. Bwana asifiwe, ili wafurahishe mumewe. Na unaona hata mume wao sio hati akona, sioni hata akitukana mmoja wao sababu hana mtoto. Bwana asifiwe. Hata hajaingilia Rachel kumwambia wewe kwa nini hauna watoto, sababu anaelewa ni Mungu amefunga. Bwana asifiwe. Kumbuka hata Abraham Hakuingilia mke wake Sara sababu hana watoto. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu kwa wakati wake alikuja na kuwafungua. Aliomba Mungu na Mungu alikuja na akambariki. Sasa tunaambiwa Raheli akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe. Yakobo akaingia kwake na Bilha akapata mimba akamzalia Yakobo mwana. Raheli akasema, Mungu amenipa haki yangu, naye amesikia sauti yangu, akanipa mwana. Kwa hiyo akamuita jina lake Dani. Bwana asifiwe. Rachel sasa amepeana mjakazi wake. Mjakazi wake amepata mtoto. Sasa imekuwa huo mtoto ni wa Rachel. Bwana asifiwe. Kama vile tu Sara alipata Ishmael kupitia kwa mtumishi wake. Bwana apewe sifa. Na sasa naye pia amepata mtoto na amefurahi. Amefurahi kwa kupata huu mtoto ambaye anaitwa Dan. Dan kumaanisha hukumu, judgment. Bwana apewe sifa. Ati Mungu amembariki, amesikia sauti yake. Kwa hivyo Rachel aliona kupata mtoto kwake kupitia Bilha, aliiona kama ushindi. Bwana asifiwe. Aliona ni kama amepata ushindi wa aina fulani. Mungu amemsikia, ameona vile analalamika na amemsikia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akaihesabu kuwa ni kama ushindi, kwa sababu ndani yake anashindana na dada yake. Bwana asifiwe. Ndani yake hapumziki, anashindana na dada yake. Bwana apewe sifa. Ati akaona ni kama ushindi. Mungu amesikia malalamiko yake. Na sasa akawa na nguvu kwa sababu onanie leo ndena mwana. Bwana asifiwe. Sasa hautanichekelea, Mungu hautaniona ni kama sina. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo amefurahia, amepata mtoto. Bwana apewe sifa. Na tukiangalia maisha kama hii, ndugu na dada, tutaona wakati tunaishi na njia kama hii ya mashindano, nani yako nayo na akiwa nayo sasa hata mimi lazima nipate. Ni vigumu wewe kufurahia baraka ile Mungu amekupokeza. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa kidogo tu kabla tuendelee, unaweza kuwa labda umekuwa ukitembea miguu na ndani yako umekuwa na kilio, Mungu angalau ungenibariki tu na gari. Bwana asifiwe. Sababu kule naenda ni mbali, mahali naenda kazi ni mbali, kupanda matatu ni kazi ngumu, lazima nichukue hii, nichukue ingine, nichukue ingine. Bwana apewe sifa. Na uombe Mungu labda akupe tu gari angalau uweze kufanya kazi yako. Bwana apewe sifa. Na Mungu aje na akubariki na upate gari. Na hata utoe ushuhuda katika nyumba ya Mungu, nimebarikiwa na gari. Bwana apewe sifa. Lakini kesho yake ukutane na rafiki yako. Wewe ukiwa na furaha uko na gari, uone naye pale kando ako na gari na yake sio gari yake, sasa ni mashini. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hiyo sasa ni kama ndege. Bwana asifiwe. Hata wakati inaguruma na wewe wakisha yako, utasikia ni kama yako iko na homa. Bwana asifiwe. Sababu unasikia hivyo ndio gari inafaa kuguruma, sio kama yako. Bwana apewe sifa. Inafika mahali unaanza sasa kudharau kile Mungu alikupatia. Bwana asifiwe. Vile ulikuwa umeifurahia, sasa unaona haifai. Ile ndio gari. Ningepewa ile, sio hii. Bwana asifiwe. Sasa unaanza hata uko na gari hautembei miguu, lakini hauifurahii. Bwana asifiwe. Hauoni ikiwa muhimu kwa sababu unatamani ya mwingine. Umeanza kuonea mwingine wivu kwa ile yako nayo. Bwana apewe sifa. Badala ya kutafuta jinsi unaweza furahia kile Mungu amekupatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata tukiwa katika hii safari, ndugu na dada, furahia ile Mungu amekupatia. Unaweza kuwa hauna kama ile, lakini furahia hii uko nayo sasa. Bwana asifiwe. Sijafika pale, lakini mahali nimefika nitafurahia. Bwana asifiwe. Mahali nimefika nitarudisha shukrani, sababu mahali niko sio mahali nilianzia. Bwana apewe sifa. Kuna mahali nilianza safari na mahali niko dakika hii sio pale nilianzia. Kwa hivyo niko na sababu ya kurudishia Mungu shukrani, sio kuangalia yule yuko mbele niseme kwa nini mimi sio kama yule. Bwana apewe sifa. Furahia mahali ulipo, sababu usipopafurahia hautaweza kufurahia baraka zako. Bwana asifiwe. Utakuwa unabarikiwa na wewe huoni baraka, instead unaona kile hauna. Rachel haoni baraka ile amebarikiwa nayo, haoni mahali amewekwa. Bwana asifiwe.
Haoni kupendwa vile anapendwa, haoni vile yuko favored mbele ya Lea. Bwana asifiwe. Yeye kile anaangalia ni kile hana, ndiye na siana. Bwana asifiwe. Sasa amepata mtoto, na unaweza fikiria sababu amepata mtoto imetosha, lakini wapi? Bwana asifiwe. Hebu tuendelee.
Ningĩ Biliha ndungata ĩyo ya mũirĩtu ya Rakeli ĩkĩgĩa ihu rĩngĩ, ĩgĩciarĩra Jakubu kahĩĩ ga itiema. Rakeli agĩkiuga atĩrĩ, "Ngianĩte na mwarĩ wa maitũ magiana makonainie na Ngai na ngahootana." Agĩgeta Nafitali. Nake Lea ona atĩ
Bwana asifiwe. Ati Bilha mjakazi wa Raheli akampa mimba tena, akapata mimba tena, sorry, akamzalia Yakobo mwana wa pili. Raheli akasema, kwa mashindano makuu nimeshindana na ndugu yangu nikashinda. Akamuita jina lake Naftali. Bwana apewe sifa. Akamuita jina lake Naftali. Naftali kumaanisha kushindana, wrestling. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona mtoto wa pili amezaliwa. Raheli tukiona badala hata basi aseme asante kwa Mungu kwa jambo, yeye tunaona ndani yake kwamba ni wazi kwamba yeye yuko katika mashindano. Bwana asifiwe. Sababu amepata mmoja, sasa apate mwingine. Yeye akiangalia bado anaona ule ako na wanne, mimi niko na wawili sasa. Bwana asifiwe. Ndani yake tunasikia Rachel akisema ati akasema kwa mashindano makuu nimeshindana na ndugu yangu. Kwa hivyo ndani yake ni mashindano, sio hata baraka tu, ni mashindano. Nipate niwe kama wewe ama nikushinde. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndani ya Rachel ni mashindano. Anasema nimebarikiwa, mashindano makuu nimeshindana na ndugu yangu nikashinda. Akamuita jina lake Naftali. Anahesabu kwamba ameshinda. Na kumbuka bado yeye ako na wawili, yule ako na wanne. Na wanne ambao yeye amezaa, hawa ni wawili ambao wamezaliwa na mjakazi wake. Lakini anahesabu ameshinda sister yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona kuna kushindana kukuu sana ndani yake. Na akasema kwamba ameshinda, kwa hivyo akaita jina lake Naftali, kumaanisha kushindana. Hebu soma 9.
Nake Lea ona atĩ ekũrũgamĩra, akĩoya Zilipa ndungata yake ya mũirĩtu, agĩkĩhe Jakubu ĩtuĩke mũka. Nake Zilipa ndungata ya Lea ya mũirĩtu ĩgĩciarĩra Jakubu kahĩĩ. Lea agĩkiuga atĩrĩ, "Kaĩ twĩ na mũnyaka-ĩ!" Agĩgeta Gadi. Ningĩ Zilipa ndungata ya mũirĩtu ya Lea.
Bwana asifiwe. Lea alipoona ya kuwa ameacha kuzaa, kwa sababu kumbuka Lea alizaa watoto wanne akaacha kuzaa. Sasa Raheli amepata watoto wawili kupitia mjakazi wake. Alipoona kwamba ameacha kuzaa, alimuita Zilpa mjakazi wake, akampa Yakobo kuwa mkewe. Zilpa mjakazi wa Lea akamzalia Yakobo mwana. Lea akasema bahati njema, akamuita jina lake Gadi. Bwana asifiwe. Akampa jina lake Gadi, kumaanisha of course bahati njema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona naye Lea mahali yuko amepata watoto wanne, na kumbuka aliacha kuzaa, na mtoto wake wa mwisho alimuita Juda, meaning praise. Bwana apewe sifa. Sasa akawa ni kama amepumzika, ameacha kuzaa. Naye akaangalia akaona dada yake anapata watoto. Bwana asifiwe. Kuona huyo amepata wawili, naye pia akafanya the same thing, akachukua mjakazi aendelee na mashindano. Bwana asifiwe. Hautanifikia. Bwana asifiwe. Ndakushinda. Naye ameanza kushindana na Rachel. Bwana apewe sifa. Amepeana mjakazi wake. Na alipopata mtoto wa kwanza tunaambiwa kwamba akamuita jina lake Gadi, kumaanisha bahati njema. Kwa hivyo akahesabu amebahatika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuwa na amani ndani yake alipoona Rachel na watoto wawili. Amani ile alikuwa nayo ikaisha. Bwana asifiwe. Na ndio sisi ukituangalia mara mingi kama wanadamu tuko na tabia kama hiyo. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa uko na amani, wewe na gadho kesho ukilia gai gadho, utoke hapa hata kanisani utoe ushuhuda, watu wapige makofi, uketi chini. Wewe na gekeno gai yako lazimete. Bwana asifiwe. Alafu dada yako akuje atoe ushuhuda. Bwana asifiwe. Akimaliza yeye umeacha kuongea. Bwana asifiwe. Umetoka hata siku hiyo uso umevuta uso hata uongee.
Ni kama kile ulifanyiwa sasa haijalishi, ule amefanyiwa kubwa zaidi. Bwana asifiwe. Sasa tunamuona Lea watoto wanne, lakini bado anashindana pia yeye na dada yake. Kuona dada yake amepata watoto wawili kupitia mjakazi, naye pia akapeana mjakazi wake, akazaa mtoto amemuita Gadi. Zilpa mjakazi wa Lea akamzalia Yakobo mwana wa pili. Gadi alikuwa sasa ni, ukihesabu watoto wote wa Jacob, Gadi sasa alikuwa ni mtoto wa saba. Na Zilpa akazaa mtoto mwingine tena, akamzalia Yakobo mwana akamzalia Yakobo mwana wa pili. Lea akasema, ni heri mimi, maana wanawake wataniita heri. Akamuita jina lake Asheri. Asha. Bwana apewe sifa. Huyu sasa alikuwa ndio mtoto wa nane wa Jacob sasa in total, kumaanisha furaha, happy. Bwana apewe sifa. Amezaa mtoto mwingine Asha, naye tukiona alipopata mtoto wa pili kupitia mjakazi wake, anasema kwamba wanawake watamuita mbarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye kile anajali ni vile watu watamuona. Watu sasa watamuita yeye amebarikiwa. Ni kama wakiwa compared, wataangalia Rachel waone huyu ako na wawili. Wewe mradhime wewe na shiana nyingi mno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye anafurahia hata vile watu watamuona. Ndugu na dada, ni vigumu hata wewe kufurahia chakula chako au baraka yako ikiwa macho yako imetazama compound ya mwingine nini wanapika. Bwana asifiwe. Nyumbani ni mwaguraga kuota. Mekapika vizuri na ugali, mmefurahia nyama siku hiyo imenuka kwa nyumba. Bwana asifiwe. Kidogo mkikula unasikia choma kwa neighbor. Au ni nyama wanachoma nje. Bwana asifiwe. Kidogo hii kuota hata hutaki, umeshiba sasa. Bwana asifiwe. Unadharau kile kilicho chako sababu ya kile neighbor wako ako nayo. Bwana asifiwe. Hebu tufurahie, tulearn kufurahia kile Mungu ametupatia. Let us take each step at a time. Mahali ametukanyagisha tushukuru hapo. Mwingine anaweza kuwa yuko juu, wacha ashukuru akiwa juu. Mimi niko hapa nitashukuru nikiwa hapa. Na yule yuko pale chini kidogo atashukuru akiwa pale. Bwana asifiwe. Sababu tunaenda tukipanda steps from one glory to another glory. Bwana apewe sifa. Sasa Lea ndio huyo mashindano. Sasa Lea amepata watoto wawili na wajakazi wake. In total I think Lea sasa kuna watoto kama sita. Hebu soma 14.
Na hĩndĩ ya magetha ma ngano, Rubeni agĩthiĩ akĩona tũtunda tũtariĩ ta ndongu gĩthaka-inĩ, agĩtwarĩra Lea nyina. Nake Rakeli akĩĩra Lea atĩrĩ, "Ndagũthaitha he tũtunda tũmwe tũu mũrũguo e natuo." Lea agĩkĩmũũria atĩrĩ, "Anga ũkuona taarĩ ũndũ mũnyinyi ũguo ũndunyĩte mũthuri wakwa? Na rĩu ningĩ nĩ kwenda ũkwenda kũndunya tũtunda tũtũ tũtunda twa mũrũ wakwa o natuo?" Rakeli agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, "Nĩagakĩraare nawe ũtukũ ũyũ nĩ ũndũ wa tũtunda tũu twa mũrũguo." Nake Jakubu oka hwaĩ-inĩ oimĩte mũgũnda, Lea agĩgĩthiĩ kũmũthagania, akĩmwĩra atĩrĩ, "Ndũrĩ hingo ũtegũka gwakwa, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩngũgũrĩte na tũtunda twa mũrũ wakwa." Jakubu agĩkĩraara nake ũtukũ ũcio. Nake Ngai akĩigua mahoya ma Lea, agĩkĩgĩa ihu agĩciarĩra Jakubu kahĩĩ ga gatano. Hĩndĩ ĩyo Lea agĩkiuga atĩrĩ, "Ngai nĩaheete mũcara wakwa nĩ ũndũ wa ũrĩa heete mũthuri wakwa ndungata yakwa ya mũirĩtu, agĩgeta Isakaru."
Bwana asifiwe.
Amen.
Ruben alikuwa ni mtoto wa Lea, the firstborn. Tunaambiwa akaenda siku za mavuno ya ngano, akaona tunguja kondeni, akazileta kwa Lea mamaye. Ndipo Raheli akamwambia Lea, nipe mimi baadhi ya tunguja za mwanao. Naye akamwambia, je, ni jambo dogo kuninyang'anya mume wangu hata wataka kuzitoa tunguja za mwanangu pia? Raheli akamwambia, kwa hiyo atalala kwako siku huu kwa tungua za mwanao. Yakobo akaja kutoka kondeni, Lea akatoka kumlaki akasema, lazima uje kwangu kwa sababu nimekuajiri kwa tunguja za mwanangu. Akalala kwake usiku ule. Mungu akamsikia Lea, naye akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana wa tano. Lea akasema, Mungu amenipa ujira wangu kwa sababu nimempa mume wangu mjakazi wangu.
Akamuita jina lake Isakari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Lea hata wakizungumza na Rachel, tunaona kwamba kuna uadui katikati yao. Bwana apewe sifa. Na uadui wao uko wazi, sababu anamwambia wewe haijatosha umeninyang'anya mume wangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Lea ndani yake alikuwa anaona Rachel amemnyang'anya mume wake. Mume wake hampendi, anapenda Rachel peke yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Lea ndani yake alikuwa akiona ni Rachel amemnyang'anya mume wake. Bwana asifiwe. Meko ndio ile malaria kwa sababu huyu huwa aniongeleshi. Labda ni sababu kuna kitu Lea wanazungumza huko. Rachel anaongea naye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna uadui uko wazi katikati yao. Na Lea anahesabu kwamba Rachel ndiye amemuibia mume wake. Na tunaona kwamba sababu huyu kijana wa Lea amekuja amebeba wameziita tunguja, mandrakes. Bwana apewe sifa. Sasa Rachel anachukua, lakini anasema basi wacha Jacob akue nawe usiku wa leo. Bwana apewe sifa. Na tukaona Lea amepata mimba, akapata mimba na Yakobo. Mungu tunaambiwa akasikia, Mungu akamsikia Lea, naye akapata mimba akamzalia Yakobo mwana wa tano. Lea akasema, Mungu amenipa ujira wangu kwa sababu nimempa mume wangu mjakazi wangu. Akamuita jina lake Isakari. Bwana asifiwe. Kumaanisha zawadi. Bwana apewe sifa. Isakari in total alikuwa sasa ni mtoto wa tisa wa Jacob. Bwana asifiwe. Toka Ruben sasa huu ni mtoto wa tisa. Kumbuka tunaenda mpaka 12. Bwana asifiwe. Watafika watoto 12 vijana. Bwana asifiwe. Sasa akazaa mtoto na akamuita Isakari. Mungu kwa hivyo akambariki Lea. Lea sasa amepata mtoto mwingine ambaye ni Isakari. Bwana apewe sifa. Hebu endelea.
Ningĩ Lea agĩkĩoha ihu rĩngĩ, agĩciarĩra Jakubu kahĩĩ ga gatandatũ. Nake Lea akiuga atĩrĩ, Ngai nĩaheete kĩheo kĩega ma. Rĩu mũthuri wakwa nĩegũtũũrania na niĩ, nĩ ũndũ nĩndĩmũciarĩire ihĩĩ ithathatũ. Agĩgeta Zebuluni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati Lea akasema Mungu amenipa mahari njema. Sasa mume wangu atakaa nami kwa kuwa nimemzalia mwana wana sita. Lea peke yake alikuwa amezaa sasa vijana sita. Bwana asifiwe. Alafu kumbuka tena mjakazi wake alikuwa amezaa vijana wawili. Bwana asifiwe. Akamuita jina lake Zabuloni. Bwana asifiwe. Kumaanisha makao, sababu alisema sasa bwana yake atakaa na yeye. Akasema Mungu amenipa mahari njema, sasa mume wangu atakaa nami kwa kuwa nimemzalia wana sita. Akamuita jina lake Zabuloni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Lea bado alikuwa anatamani mume wake ampende, akae naye na sio na Rachel. Bwana asifiwe. Sasa amepata wa sita mtoto. In total sasa wako na watoto 10 vijana. Kihesabu sasa mpaka na Zabuloni. Hebu endelea.
Na rĩrĩ, thutha ũcio agĩciara mũirĩtu, akĩmwĩta Dina.
Ati baadaye akazaa binti akamuita jina lake Dina. Bwana asifiwe. Lea kwa hivyo ako na watoto wengi sana. Hata kama Rachel anashindana na Lea, lakini Lea yuko mbali sana na watoto. Bwana asifiwe. Ako na watoto wengi, yeye mwenyewe amezaa watoto wengi. Mjakazi wake tena amezaa. Rachel ako na wawili peke yake ambao wamezaliwa na mjakazi wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Lea alikuwa yuko mbali. Mashindano ilikuwa kati ya hao dada wawili. Uwivu ulikuwa kati ya hawa dada wawili. Bwana asifiwe. Hawana amani ndani yao sababu ya mashindano. Nani atapata zaidi ya yule mwingine? Uadui kati yao, ati wewe ndio uliiba mume wangu. Bwana apewe sifa. Na sasa Rachel yuko nyuma zaidi. Sasa amekaa ni kama amesahaulika. Bwana asifiwe. Hebu endelea.
Ningĩ Ngai akĩririkana Rakeli, akĩmũigua, akĩmũhe rũciaro. Agĩkĩgĩa ihu, agĩciara kahĩĩ. Hĩndĩ ĩyo akiuga atĩrĩ, Ngai nĩanjehereirie rũmena rũrĩa menetwo. Agĩgeta Jusufu, akiuga atĩrĩ, Jehova aronyongerera kahĩĩ kangĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata Mimba akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Bwana asifiwe. Finally, baada ya miaka mingi Rachel amepata mtoto wake. Bwana asifiwe. Sasa yeye mwenyewe ndio amezaa mtoto. Mungu amemfungua. Rachel amezaa mtoto. Baada ya miaka mingi amezaa mtoto, na tunaambiwa kwamba ati akasema Mungu ameondoa aibu yangu, sababu ndani yake ilikuwa ni aibu, hana mtoto. Mungu ameondoa aibu yangu, akamuita jina lake Yusufu, akisema Bwana aniongezee mwana mwingine. Bwana asifiwe. Haya, in fact jina yenyewe inamaanisha aongeze. Bwana asifiwe. Sijui kama ushawaipatia mtu kitu na alikuwa hana, na ukimpatia bado akuitishe ingine. Bwana asifiwe. Sasa badala Rachel hata afurahi, hii ni miujiza. Bwana apewe sifa. Ulikuwa hauna watoto, sasa umepata wako. Badala hata hiyo iwe ni miujiza, anapewa lakini anasema uongeze ingine na uongeze. Bwana asifiwe. Ni kama anapokea kutoka kwa Mungu alafu anasema na uongeze. Bwana asifiwe. Ni kama hii siwe ya mwisho, zingine zikuje. Bwana asifiwe. Sababu ndani yake akili yake inamwambia ashindane na dada yake. Bwana asifiwe. And that is why tunaona ni kama hayuko satisfied na kile amepewa na Mungu. Bwana asifiwe. Hebu tumwangalie Sara alipobarikiwa na Isaac. Sara hakwenda kwa Mungu akasema na uongeze wengine. Bwana asifiwe. Hiyo baraka moja ilikuwa imemtosha kufurahia maisha yake. Bwana asifiwe. Sababu ni miujiza Mungu alikuwa ametenda ili afungue tumbo yake. Naye badala tuone Rachel akifanya hivyo, yeye anapokea lakini bado anasema ingine ikuje, sababu yeye ni kushindana, anashindana. Na ndio tunaambiwa katika maombi tusiingie katika maombi na sababu yetu ya maombi na kufunga iwe ni kushindana miongoni mwetu. Hiyo sio ombi nzuri. Bwana asifiwe. Ati ninaombea jambo fulani, kwa nini? Ndio nishinde yule mwingine. Ombea ile unahitaji, ombea ile unataka. Haleluya. Lakini sio ati nipate ndio nishindane na mwingine, ndio niende nikuonyeshe, ona niko nayo. Bwana asifiwe. Sasa Rachel amepata mtoto, amemuita jina lake ati aongezee. Hebu endelea.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Rakeli aakorirwo aciarĩte Jusufu, Jakubu akĩĩra Labani atĩrĩ, "He rũtha thiĩ nĩgetha nginye gwitũ, o bũrũri witũ. O nao atumia akwa aya matũire ndũre ngũtungatagĩra, o na ciana ciakwa, nengera ũreke ndĩthiĩre, nĩ ũndũ wee nĩũũĩ wĩra wakwa ũrĩa ndũire ngũrutagĩra." Labani agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, "Kũngĩkorwo nĩngwĩtĩkĩrĩka nĩwe-rĩ, ikaranga, nĩ ũndũ nĩnyonete na ma atĩ Jehova nĩandathimĩte nĩ ũndũ waku." Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, "Ta tua ũnjĩre mũcara waku ũrĩa ũkwenda kũheo, na nĩngũkũhe."
Bwana asifiwe. Haya, sasa tumetoka kwa hao wawili ambao wanashindana kuhusu watoto. Bwana asifiwe. Sasa tunakuja kwa Jacob. Ati tunaambiwa ikawa Raheli alipozaa Yusufu, Yakobo akamwambia Laban, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Bwana asifiwe. Jacob amekuwa akimfanyia Laban kazi, ni kama alikuwa anamfanyia bure. Bwana asifiwe. Sababu yeye miaka hiyo yote ilikuwa apate kuweza kulipa mahari ya hawa bibi zake wawili. Bwana apewe sifa. Na amefanya miaka mingi sasa, labda hata zaidi ya miaka 14, sababu ashamaliza kulipa na bado anaendelea kufanya kazi. Na ameenda kwa Laban, anamwambia sasa Laban ati nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Jacob alikuwa mwaminifu kwa ile kazi alipewa. Amemfanyia Laban kazi, amefanya hata zaidi ya vile alikuwa supposed kufanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ni kulipa Laban, ameshamlipa.
Kama ni kumrudishia, ameshamrudishia. Bwana asifiwe. Amemfanyia kazi miaka mingi ya kutosha. Jacob sasa ameanza kuwa na familia, na familia ya Jacob ni kubwa, watoto ni wengi. Bwana apewe sifa. Amekuwa na watoto wengi sasa, na anataka aruhusiwe sasa aende na familia yake, aanze sasa kuprovide kwa familia yake. Bwana apewe sifa. Anataka sasa arudi kule promised land, mahali Abraham alikufa. Bwana apewe sifa. Sasa anataka arudi kwa nchi yake. Amekaa miaka nyingi kwa wenyewe, sasa anataka kurudi kwa nchi yake, na anaambia Laban, nipe ruhusa nirudi kwetu. Bwana apewe sifa. Nipe watoto wangu, nipe wake zangu niende. Bwana asifiwe. Jambo ambayo ilikuwa ni nzuri sana kuitisha, sababu ilikuwa ni haki yake. Laban akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Laban anaambia Yakobo, kama nimefind favor machoni pako, kaa. Kama anamwambia usiende. Bwana apewe sifa. Kwa sababu nimetambua ya kwamba Mungu amenibariki kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Laban ameona kwamba baraka kwake imeincrease na baraka yake imekuja sababu ya Yakobo. Bwana asifiwe. Baraka zangu ameanza kuona ni sababu ya Yakobo. Laban alielewa Jacob ni mfanyikazi muhimu sana. Bwana asifiwe. Akiwa pale mambo inaenda vizuri, akiwa pale baraka zina increase. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ameelewa kuna kitu ndani ya huyu jamaa. Hataki Jacob aende. Bwana apewe sifa. Anataka Jacob abaki. Wewe kaa, kama nimepata favor machoni pako, nimeelewa ya kwamba Mungu amenibariki kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Na ndio unaona wengi wetu hata kule tunafanya kazi, hata mahali tulipo, kuna watu wamebarikiwa kwa ajili yako, watu ambao hata hawajui Mungu, watu ambao hata hawaogopi Mungu, na siku ya leo wanajiita matajiri kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Yeye amebarikiwa sababu wewe uko pale. Yeye anainuka sababu wewe uko pale. Na mara mingi unaweza angalia useme angalia watu wa mataifa wamebarikiwa, lakini hujui baraka yake ni sababu yako. Bwana asifiwe. Wewe ni kujipeana, ulijipeana mkononi mwake umfanyie kazi. Kazi yako ndio imemuinua. Bwana apewe sifa. Anaitwa tajiri sababu mtu wa Mungu anamfanyia kazi. Bwana asifiwe. Mikono yako kama mtu wa Mungu ndio imebarikiwa, sio mikono yake. Sababu wewe ukitoka pale Mungu hana sababu ya kumbariki. Bwana apewe sifa. Lakini anambariki ndio wewe uone mapato. Bwana asifiwe. Anambariki ndio wewe akuinue. Bwana apewe sifa. Na sasa tunaona Laban amebarikiwa sababu ya Jacob. Jacob amemfanyia kazi kwa uaminifu. Hakuwa anamuiba, hakuwa anamnyang'anya, hakuwa anatenda mambo ya kichini chini. Alifanya kazi kwa uaminifu. Naye Mungu alibariki mikono ya Jacob. Na sababu mikono ya Jacob imebarikiwa, mali ya Laban ikaanza kuongezeka. Bwana asifiwe. Mpaka nani akisema anaenda anaambiwa hapana. Nakumbuka kuna wakati mmoja dada fulani najua alienda na kusema kwamba yeye sasa anataka kuacha kazi aende afanye kazi nyingine. Na mwajiri wake akakataa, akamwambia hapana, wewe unataka pesa ngapi nikuongezee? Bwana asifiwe. Sababu alielewa umuhimu wa huyu mtu. Na huyo dada by the way alikuwa ni mwokovu. Ni mtu alikuwa amezoea kuomba sana. Na mpaka mwajiri anamwambia hapana, wewe sema nitakuongezea kile unataka. Na yeye si pesa alikuwa anataka. Hakika alikuwa akitaka aende afanye biashara zake. Lakini anaambiwa hapana, wewe sema nitakuongeza hata ile unataka. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Sababu ule mwajiri ameelewa kupitia huyu ninaona baraka zikiingia. Bwana asifiwe. Na ndivyo tulivyo wana wa Mungu. Kule tunaenda, kule tunaingia. Unaweza sema unafanyia wararutira ashaina wera kana ahede kana o kana o, lakini wanabarikiwa sababu wewe uko pale. Bwana asifiwe. Kazi yako ndio imebarikiwa, mikono yako ndio imebarikiwa. Bwana apewe sifa. Na hakika tukaondoka kama watu wa Mungu, wale wamebaki na wajui Mungu wataona taabu. Bwana asifiwe. Sababu Mungu hana sababu ya kuwabariki.
Sasa Laban anamwambia hapana, wewe kaa. Kama nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Bwana asifiwe. Laban anamwambia wewe sema mshahara yako, sema kile unataka nami nitatoa. Bwana asifiwe. Laban yuko tayari kumlipa Yakobo kile yeye anataka, lakini asiende. Bwana asifiwe. Nakupatia kile unataka, sema kile unataka, ndio usiende, wewe ukae tufanye kazi na wewe. Bwana asifiwe. Sababu nimeona nimebarikiwa kupitia wewe. Bwana apewe sifa. I think hata hapo tuko na mtu mmoja ambaye ni wa Victory na aliingia mahali na akabarikisha watu na wakaingia kwa vyeo serikalini. Bwana asifiwe. Unaweza sema yeye amebaki nyuma, lakini wamebarikiwa juu yake. Bwana asifiwe. Sababu mikono yake labda ndio ilikuwa inabarikiwa pale. Sababu yeye ndiye anaogopa Mungu. Bwana apewe sifa. Na wale ambao hawaogopi Mungu wameona ala torara moneke, lakini ni fulani. Bwana apewe sifa. Usijidharau ndugu na dada. Mungu amekupenda na anakubariki. Bwana apewe sifa. Ati sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Umesoma 29.
Nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, "Wee nĩũũĩ ũrĩa ngũtungatĩire na ũrĩa mahiũ maku maikarĩte ndĩ namo. Nĩ ũndũ-rĩ, itanoka, mahiũ marĩa warĩ namo maarĩ manyinyi, na rĩu nĩmongererekete makaingĩha mũno. O na ningĩ nginya ndoka, Jehova nĩakũrathimĩte na ndwere ciothe iria njerekagĩra. Na rĩrĩ, kaĩ ngakĩrĩmĩra andũ a nyũmba yakwa hĩndĩ ĩrĩkũ?" Nake Labani akĩmũũria atĩrĩ, "Ũkwenda ngũhe kĩ?" Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, "Ndũrĩ kĩndũ ũkũũhe, no rĩrĩ, wakorwo nĩũgwĩtĩkĩra kũnjĩka ũndũ ũmwe ũrĩa ngũkwĩra-rĩ, nĩngũcooka kũrĩithia mahiũ maku na ndĩmamenyagĩrĩre."
Bwana asifiwe. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia, Yakobo anasema, na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu. Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Jacob anamwambia, kabla hata sijakuja mali yako ilikuwa ni kidogo. Bwana asifiwe. Sasa umebarikiwa, Mungu amekuinua, amekufanyia. Lakini naye Jacob anauliza, basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Bwana asifiwe. Wewe nimekufanyia kazi, wewe umetajirika, ilikuwa ni kidogo, sasa imeenda juu. Lakini sasa mimi nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu. Bwana asifiwe. Jacob anataka sasa apewe wakati wake, aende naye sasa aangalie nyumba yake. Ako na vijana wengi kwa nyumba, ako na familia kubwa, na anataka sasa kuanza kuwa provide. Bwana asifiwe. Ati nitaangalia nini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Akamuuliza, nikupe nini? Laban anauliza Jacob, nikupe nini? Jacob akasema, usinipe kitu. Bwana asifiwe. Jacob anaambia Laban, usinipatie kitu. Bwana asifiwe. Laban amekuwa tajiri. Wewe hata sasa umefanyia boss wako kazi kidogo, akuulize unataka nini? Hata labda utaitisha zile vitu zote umekuwa ukifanyia kazi. Bwana asifiwe. Useme unaona kutoka pale mpaka pale, nipatie ile pale ili iwe yangu. Bwana asifiwe. Jacob anasema usinipatie kitu. Bwana asifiwe. Amekaa na Laban miaka mingi, ametajirisha Laban. Laban ameinuka na Laban ameelewa ni Jacob amebarikiwa. Lakini Jacob anaambia Laban, dokahekedo. Bwana asifiwe. Usinipatie kitu. Lakini kile anaitisha, akasema usinipe kitu ukinifanyia neno hili. Kwa hivyo anaenda kumwambia kitu kile atafanyiwa. Haya, hebu tusikie. Soma.
Naguo ũndũ ũcio nĩ ũyũ, atĩrĩ, ngũthiĩ njange rũũru-inĩ rwaku ruothe ũmũthĩ, nyamũre ng'ondu iria ciothe irĩ mbaara, na iria irĩ rũmbĩ, na iria ciothe irĩ mbirũ. Nacio mbũri-rĩ, nyamũre iria ciothe irĩ maara, na iria njũgũ ndĩcieherie. Iria itariĩ ũguo nĩcio igũtuĩka mũcara wakwa. Naguo ũndũ ũyũ nĩguo ũkanjarĩrĩria ũhoro-inĩ wa ũthingu wakwa Ciothe iria ciarĩ manyaga na iria maara, na mĩgoma yothe ĩrĩa yarĩ njũgũ na ĩrĩa yarĩ maara, o icio ciothe ciarĩ manyaga-rĩ, agĩcieheria, na ng'ondu ciothe iria ciarĩ mbirũ agĩciamũra, nacio icio ciothe agĩcihe ariũ ake macirorage. Agĩciehereria Jakubu handũ ha rũgendo rwa matukũ 3. Jakubu agĩgĩtuĩka mũrĩithi wa ndũũru cia mbũri cia Labani iria ciatigarire.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jacob sasa anajilinda, anajadiliana na Laban ili kuanza kujenga kundi la kondoo na mbuzi. Jacob ni kama anataka sasa kuanza kujijenga yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Aanze kujitengezea mali yake. Anasema wewe usinipatie mali. Bwana asifiwe. Anataka yeye aanze kujitengezea mali yake. Bwana apewe sifa. Jacob anasema hivi. Akamwambia usinipe kitu, unifanyie neno hili. Nitapita katika wanyama wako wote na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka, na kila mnyama mweusi katika hao kondoo, na aliye na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu. Bwana apewe sifa. Ati nitapita katikati ya hao kundi na achukue wote wako na madoadoa na marakaraka na wale weusi. Bwana apewe sifa. Ati wao ndio watakuwa wangu. Wacha hiyo ndio iwe mshahara wangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katikati ya kundi ikipatikana yule ako na madoadoa, huyo akuwe wa Jacob. Bwana asifiwe. Mwingine ako na madoadoa akipatikana au marakaraka au mweusi, wawe wa Jacob. Bwana apewe sifa. Lakini wale wengine wawe ni wa Laban. Bwana asifiwe. Sasa hivi ndivyo anaambia Laban, ati hiyo ndio iwe mshahara wangu, na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo, utakapokuja kwa habari ya mshahara wangu ulioko kwako. Kila asiye madoadoa au mshahara katika mbuzi au asiye mweusi katika kondoo akionekana kwangu, itahesabiwa kuwa ameibiwa. Kwa hivyo baadaye ukikuja baadaye na kuangalia upate kati ya kundi langu kuna kondoo ambao hawana madoadoa, sio weusi ama marakaraka, ujue kwamba nimeiba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kondoo wangu watakuwa tu ni wale wako na madoadoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa hii kundi akizaliwa ako na madoadoa, wache awe wangu. Bwana asifiwe. Na ikawa alafu ikawa hivi ati na haki yangu Laban akasema, tazama na iwe hivi kama usemavyo. Laban akakubali. Kumbuka Laban ni mtu amependa faida, kwa hivyo amekubali. Na tunaambiwa kwamba kwa hiyo kundi sasa, si ndio hawa kundi ndio hii ya kondoo na mbuzi. Kwa hiyo kundi, kile Laban alifanya ni kwamba ati Laban akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia na madoadoa na mbuzi walio na madoadoa na marakaraka na kila aliye na doa jeupe na kondoo wote waliokuwa weusi, akawatia mkononi mwa wanawake. Bwana asifiwe. Hebu angalia, tuseme hapa tuko na kondoo na mbuzi 100. Jacob amesema kwa hii kundi nitaenda nitalisha, lakini wale watazaliwa hapo, wale wako na madoadoa ni wangu, wale wako na marakaraka ni wangu. Bwana asifiwe. Na Laban akasema sawa, ikuwe hivyo. Lakini naye Laban kile alifanya kabla Jacob hajaenda na hawa kondoo kuwalisha, kwanza akatoa wale wako na madoadoa hapo katikati. Bwana asifiwe. Sababu unajua labda wale wako na madoadoa wanaweza zaa wako na madoadoa. Kwanza akatoa wote wale wako na madoadoa, wale wako na marakaraka, wale weusi wakatolewa. Alafu akapatia vijana wake, wakaenda siku tatu na hizo, yani ndio zisichanganyike tena. Bwana asifiwe. 3 days wakaelekea, yani ndio watengane hii kundi na ile kundi, isiwe hata moja itarudi hapa iwe ni ya Jacob. Bwana asifiwe. Vijana wake wakaenda 3 days na hiyo kundi. Kwa hivyo Jacob amebaki na kondoo na mbuzi hapa ambao hawana madoadoa, hawana marakaraka na sio weusi. Bwana asifiwe. Sasa ende uwalishe wale watazaliwa na madoadoa ni wako. Bwana asifiwe. Huyu jamaa alikuwa ni mgumu. Bwana asifiwe. Hata angalau angemwanzishia na wawili watatu, wamwambie haya, chukua hawa kwanza, anza na hao. Wale watazaliwa wawe ni wako.
Sasa akamfanya hivyo na akaenda na akaseparate. Kwa hivyo akabaki na rangi moja tu. Bwana apewe sifa. Laban vijana wake wakapeleka wale wengine mbali wasije wakachanganyika tena. Hebu endelea.
Jakubu agĩgĩtuĩka mũrĩithi wa ndũũru cia mbũri cia Labani iria ciatigarire. Nake Jakubu akĩĩyoera thanju njirũ cia mũribina na ingĩ cia mũrothi na cia mũarimau, agĩciũnũra mĩcoro mĩerũ, agĩtũma handũ hamwe harĩa herũ ha thĩinĩ wa thanju icio honeke. Nacio thanju icio onũraga agĩciiga mĩtaro-inĩ ya handũ harĩa hathondeketwo ha kũnyuithĩria mbũri maaĩ, nĩgetha cionagwo nĩcio hĩndĩ ĩrĩa igũthiĩ kũnyuĩra maaĩ ho, nacio ciaigũtaga ciathiĩ kũnyua maaĩ. Na rĩrĩ, mbũri igakĩigũta irĩ o hau mbere ya thanju icio, nacio igagĩciara tũũri twĩ manyaga na twĩ njũgũ na twĩ mara. Ningĩ Jakubu akĩamũrania tũũri tũu. Na rĩrĩ, mothiũ ma mbũri akamaroria o harĩ tũũri tũu twĩ manyaga, o na harĩ tũrĩa tuothe tũirũ thĩinĩ wa mbũri cia Labani. Nake Jakubu akĩiga mbũri ciake ciothe mwanya, na ndaigana gũcitukania na cia Labani. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe mbũri iria irĩ na hinya thĩinĩ wa mahiũ ikũigũta-rĩ, Jakubu akaiga thanju icio mĩtaro-inĩ nĩguo cionwo nĩ mbũri ĩyo, nĩgetha ĩigũtĩre thanju-inĩ icio. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mbũri ihĩnjĩte, agatiga kũiga thanju icio ho, na tondũ ũcio mbũri iria ciarĩ hĩnju igĩtuĩka cia Labani, nacio iria ciarĩ na hinya igĩtuĩka cia Jakubu. Indo cia mũndũ ũcio ti Jakubu ikĩongerereka mũno, agĩkĩgĩa na mahiũ maingĩ, na ndungata cia airĩtu, o na ndungata cia arũme, na ngamĩra, o na ndigiri.
Bwana asifiwe. Sasa Jacob ameenda na kundi ambayo ni rangi, labda ni rangi moja ama hakuna ile iko na madoadoa na stripes na nyeusi. Bwana apewe sifa. Akaenda na hao kondoo na mbuzi kuwalisha. Kwa hivyo Jacob alikuwa yuko mahali pabaya, sababu kama hakutazaliwa madoadoa au wale wako na marakaraka au weusi, basi Jacob hatajilipa. Bwana asifiwe. Malipo yake itatokea tu pale kama kutakuwa na wale wamezaliwa kwa madoadoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikuwa at a disadvantage. Kile ameitisha kama haingetokea vile inafaa, basi ni kama kusema atafanyia Laban kazi bure. Bwana asifiwe. Lakini yeye hakujali. Hakujali ya kwamba kile anaenda kufanya inaweza kosa kufanikiwa, kwa sababu yeye alimwamini Mungu. Bwana asifiwe. Mungu alimwambia amembariki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Jacob alitoka akiwa peke yake akijua Mungu ndiye atanibariki. Bwana apewe sifa. Mara mingi sisi hulia sababu hatuna capital ya kuanza, hatuna hii ya kufanya, siwezi fanya hii, siwezi enda kufanya peke yangu. Bwana asifiwe. Jacob sasa ni kama anaenda peke yake, hana kitu ambayo inaweza msaidia, lakini imani tu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Anaenda sasa ni kama biashara ameenda kuanza, lakini ameamini Mungu ataifanikisha. Bwana asifiwe. Na anko yake ametoa zote zile zingemsaidia, na sasa yeye anaenda na hajui kama atafanikiwa, lakini ako na imani kwamba Mungu atakuwa pamoja naye. Bwana apewe sifa. Sijui kama nasi pia huwa na imani kama hiyo. Bwana asifiwe. Mahali ukiona watu wamekuweka mahali hauna advantage, unaweza anza kuteta na kusema nyinyi mnaanza mkiwa nazo, mimi sina, hata mimi nigawieni tuanze tukiwa same. Bwana asifiwe. Lakini Jacob haimshtui, anajua ni Mungu atambariki. Bwana asifiwe. Anajua ni Mungu atakuwa pamoja naye. Kuna wakati mmoja nilikuwa mahali fulani na nimeenda pale nikaambiwa, unajua unaweza fanya na commission na kulipa na kila kazi unafanya. Bwana asifiwe. Au kulipe na mshahara. Nikaambiwa kulipa na mshahara ni bahati, sababu wakati kazi iko chini bado unalipwa. Bwana asifiwe. Na wakati kazi iko juu bado unalipwa. Kwa hivyo mshahara ni nzuri, chagua mshahara. Bwana apewe sifa.
Lakini ubaya wa commission ni kwamba kazi inaweza kuwa nzuri, lakini kesho kuwe hakuna kazi, hautalipwa chochote. Bwana asifiwe. Na kaangalia hiyo option mbili. Na nyumbani kuna kilio, watu wanateta. Bwana asifiwe. Watu wanaomba Mungu. Bwana apewe sifa. Unaangalia unaona sasa hii itakuwa ni assurance. Ukipata hii hautakosa. Lakini hii ingine kuna wakati unaweza kosa. Bwana apewe sifa. Lakini ndani yangu nikaona kwamba hapana, nikisema nipewe mshahara ni kumaanisha ombi yangu itakuwa kinyume na ya kampuni yenyewe. Bwana asifiwe. Sababu ombi, faida kwangu itakuwa wakati kazi ni kidogo, sababu bado ninalipwa. Bwana asifiwe. Lakini wakati kazi ni nyingi haitakuwa faida kwangu, sababu nitakuwa nafanya kazi nyingi kwa malipo kidogo. Lakini wakati kazi ni kidogo, hapo ndio nitapata faida, sababu nafanya kazi kidogo na nalipwa nyingi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nikaona hii ombi yangu itakuwa kinyume ya kampuni. Mimi nitakuwa naomba kazi iwe kidogo ndio niwe na faida. Bwana asifiwe. Nikasema hapana, wacha nichukue hii ingine. Lakini ndani nikajua si Mungu yuko pamoja nami. Bwana asifiwe. Na hakika hii ilibarikiwa hata kuliko vile ningebarikiwa nikichukua mshahara. Bwana apewe sifa. Kuonyesha kwamba wakati mwingine inatubidi, na sio mtu atakwambia when, ni wewe utajua ndani yako. Wakati utasimama na kusema hapa nitaamini Mungu. Bwana asifiwe. Because Mungu hata ku let down. He will not disappoint you ukimwamini. Bwana apewe sifa. Na sio, unajua mtu mwingine hawezi kukwambia kwa hii sasa amini Mungu kwa hii, sababu kama haiko ndani yako hauwezi. Hata Jacob sio mtu alikuja akamwambia fanya hivi. Yeye alitenda ile ilikuwa moyoni mwake. Bwana asifiwe. Aliangalia Laban akaona hapana, huyu jamaa hizi miaka amekuwa akinidanganya. Wacha nitafute njia ambayo yeye hataingilia, sababu kukipatikana madoadoa itakuwa ngumu Laban kusema hawa ni wangu. Bwana asifiwe. Sasa Jacob alijua Mungu atambariki na akatoka na akaenda kwa imani ya kwamba Mungu atakuwa pamoja naye. Ati Yakobo akatoa fito la mlumna mbichi ya mlonzi na mwaramoni, akazibambua maganda mistari meupe ionekane ndani ya hizo fito. Kwa hivyo ni kama vijiti, alafu amezibambua hivi ndio hiyo white ionekane kwa hizo miti. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa akazisimamisha hizo alizozibambua katika mabirika ya kunywesha maji pale walipokuwa wanyama wenyewe. Wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia stripes na madoadoa na maraka maraka freckles. Bwana apewe sifa. Na Yakobo akawatenga wanakondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Laban akaweka kando wanyama wake wenyewe, hawakuwachanganya pamoja na wanyama wa Laban. Ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo aliziweka zile fito mbele ya macho ya hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba katika zile fito. Lakini wanyama walipodhoofika, hakuziweka zile fito. Basi wale dhaifu walikuwa wa Laban na wale wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. Bwana apewe sifa. Tunaona Jacob akitenda jambo. Sijui kama siku ya leo inaweza fanya kazi. Bwana apewe sifa. Although kuna ingine ndio inaweza fanya kazi hiyo, kusema wanyama wenye nguvu anawaweka pamoja ili wazae wanyama wako na nguvu. Bwana asifiwe. Hiyo hata sasa najua watu wanafanya. Lakini hiyo ya miti sielewi. Bwana asifiwe. But kile tunaona ndani ya Jacob ni kwamba kuna ubunifu fulani yuko ndani yake, kuna creativity fulani iko ndani yake. Kuna vile yeye amepanga aende afanye hii kazi ili hawa kundi wazae madoadoa. Bwana asifiwe. Kuna jambo yeye anafanya ili hii kundi izae madoadoa, sababu madoadoa ndio mshahara wake. Bwana asifiwe. Na hiyo jambo yeye anatenda, anafanya. Kumbuka tena, huyu ni mtu ambaye ni mchapakazi. Bwana asifiwe. Sio mvivu. Anafanya kazi, ako na bidii, yani ni mtu ambaye anajaribu tena na tena ili afanikiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo anafanya, kuna mambo fulani Fanya ili kazi yake ifanikiwe. Inaweza kuwa ndio hata siku ya leo ukienda ukatakata hizo miti, kondoo labda hawatazaliwa hivyo. Bwana asifiwe. But whatever anafanya, jambo la muhimu kuangalia hapa ni kwamba whatever Jacob alifanya, Mungu alibariki juhudi zake. Bwana asifiwe. Whatever he was trying, Mungu alibariki. Bwana asifiwe. Kile alijaribu ili apate outcome fulani, Mungu alibariki. Bwana asifiwe. Mungu alibariki juhudi zake. Bwana asifiwe. Jacob ambaye alikuwa mwaminifu kwa kidogo ile alipewa, aliichunga vizuri. Sasa ameanza kuwa na kundi yake, wameanza kuzaliwa. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa kwamba ati kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Jacob akawa mtajiri. Bwana asifiwe. Utajiri wake ukatoka pale kwa mali ya Laban. Bwana apewe sifa. Laban hangekuja na kusema hapana, hii wewe umenidanganya, sababu hakukuwa na madoadoa, lakini madoadoa wakazaliwa. Kwa hivyo Mungu ndiye alifanikisha njia za Jacob. Na hata nasi pia, wakati tunaogopa biashara, wakati tunaogopa kutoka nje, wakati tunaogopa kufanya kazi, hebu tuelewe kuna wakati tukistep hata tukiwa peke yetu, na tuwe na imani kwa Mungu, atafanikisha kazi ya mikono yetu. Bwana apewe sifa. Iwe ulianza with nothing na sasa uwe na mingi. Mara mingi tunaogopa kwenda peke yetu sababu lazima niwe nimeajiriwa. Bwana asifiwe. Kama sijaajiriwa siwezi pata. Bwana apewe sifa. Lakini Jacob akaambia huyu mwajiri wake, anko yake akamwambia usinipatie, wacha mimi nitafanya hivi, ile nitapata ndio itakuwa yangu. Bwana asifiwe. Na Mungu akabariki juhudi zake. Nasi pia Mungu hubariki juhudi zetu. Bwana asifiwe. Unaweza ona ni kama hauwezi, lakini ukimwamini na ujiachilie mkononi mwake, utapata kile kiko kwa mkono yako atakibariki. Bwana asifiwe. Unaweza anza ukiwa ulikuwa the lowest, lakini uanze kupanda ngazi pole pole, lakini umemwamini Mungu wako. Kwa hivyo ndugu na dada, tusiogope ati ni biashara. Eno biashara, mimi huona Wahindi ndio wanafanya hii biashara, Wachina ndio wanafanya hii biashara, ama watu wa kutoka nje ndio wanafanya hii, ndio wanafanikiwa. Wacha nikuambie ndugu na dada, unaweza kuwa wewe, kumbuka hii baraka ya Jacob, from Abraham to Jacob, iliambiliwa inakuja mpaka kwetu kupitia Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue mikono yetu kama ya Jacob imebarikiwa ikiwa tutaamini kile tumepokezwa kwa Yesu Kristo. And when we go out there, ndugu na dada, hebu tuamini Mungu. Na kile tunafanya tufanye sio kwa mzaha, kwa imani. Inaweza kuwa kile unafanya ama mipango ile unachora, hata expert akiangalia atasema hii ni bure, haiwezi fanya kazi. Bwana asifiwe. Hata siku ya leo najua labda mtu amefanya biolojia ataangalia Jacob amwambia hakuna vile mti ikikatwa hivi itafanya kondoo azae hivi. Bwana asifiwe. Lakini yeye alifanya na ujinga wake ama na uwerevu wake, lakini Mungu akafanikisha. Bwana asifiwe. Same thing with us. Na ujinga wetu tutafanya, lakini Mungu ndiye atafanikisha. Tunaonekana hatujui, lakini whatever tunajaribu inafanikiwa. Mpaka mwenye amesoma anajikuna kichwa, anashindwa leo atakwambia nini? Sababu ile anakuambia ni mjinga, wewe uko na noti kwa mikono. Bwana asifiwe. Anakuambia hii haifanyi kazi, wewe kile unanunua yeye hawezi nunua. Anakuambia hii haiwezekani kwa M-Pesa, hata unaangusha pesa ukijaribu kupatiana, sababu unaenda biashara huko. Bwana asifiwe. Mchana ikiisha pesa huwa zimejaa. Kazi yako, mikono yako imebarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu tusiwe watu wa kuogopa, tuwe waaminifu, tujitolee na tumwamini Mungu. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kujitolea wakati wote, tuwe watu ambao hawana uoga ndani yao, watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu katika kila jambo tunatenda. Jacob alikuwa peke yake. Kumbuka kuna wakati Jacob sasa atarudi na kile itakuwa imemzingira ni mali ambayo hakuwa nayo akienda. Bwana asifiwe. Just goes to show, wewe mtu wa Mungu, hata ukitolewa hapa tukutupe wapi? Tuchague mahali unaweza tupwa. Oikioko. Ha? Hata ukitupwa Garissa utaanza kusikia kuna machungwa inatoka Garissa inaletwa Ruaka. Bwana asifiwe. Sababu Mungu alibariki mikono yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusiogope ndugu na dada. Yule ametushikilia yeye huleta baraka mahali palikuwa pana baraka. Hutoa maji mahali palikuwa pamekauka. Huleta furaha mahali palikuwa na sadness.
Watoto wanazaliwa mahali palikuwa na utasa. Bwana asifiwe. Let us trust him, ndugu na dada, na tutaona mkono wake juu ya maisha yetu. Alikuwa na Jacob na yeye ndio yuko pamoja nasi, sababu is a God of Abraham, Isaac and Jacob. Bwana asifiwe. Na hiyo line ukoo yote inaishia pale kwa Kristo, na Kristo sisi wote ndio watoto wake. Bwana asifiwe. Mbona tusifurahie hizo baraka? Mungu na wabariki, tafika hapo. Amen.